Naam mtazamaji, bwana Diamond Platnumz bwana amepata malalamiko huko mbele ya Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania baada ya wananchi kuweka wazi kwamba Diamond alishawahi kuweka ahadi ya kujenga shule ambayo ilikuwa imeshajengwa madarasa mawili, madarasa mengine Diamond akasema kwamba atatoa kiasi cha milioni 68 kwa ajili ya ukamilishaji wa majengo hayo. Lakini baada ya mambo au baada ya siku zilivyozidi kwenda ni kwamba Diamond bwana alishindwa au bado hajatoa mrejesho kuhusiana na ahadi ambayo alikuwa ameiweka, yani hajaitekeleza. Sasa baada ya waziri mkuu kwenda kusimamia mambo ya maendeleo akapewa hizo lawama kwamba bwana Diamond alishawahi kuahidi kwamba ataendeleza ujenzi wa shule hiyo takriban milioni 68, alisema kwamba atazitoa kwa ajili ya ujenzi wa madarasa, lakini hajakamilisha hilo. Na mheshimiwa waziri mkuu akauliza kwamba je, mlimtafuta? Akasema wale wadau ambao walikuwa pale walisema kwamba ndio alitafutwa kupitia meneja wake, lakini hakupatikana matokeo yeyote, na ile ahadi ambayo alikuwa ameiweka hajaitekeleza mpaka leo. Mheshimiwa Waziri Mkuu akasema kwamba huenda labda tu hajapata ujumbe kwamba kuna shule huku inatakiwa, aliweka ahadi atakuwa amesahau, mkimpata mkimwambia atalitekeleza hilo. Kwa Mheshimiwa Waziri Mkuu alizungumza hivyo akionyesha kwamba ana imani kubwa bado na Diamond kwa ahadi ambayo alikuwa ameiweka anaweza akaitekeleza. Lakini pia mpango wa serikali unaendelea katika suala zima la kujenga shule hiyo baada ya ahadi hiyo ya Diamond ambayo alikuwa ameiweka kutoitekeleza.
Ambayo imeanzishwa kule na Diamond aliahidi kuwasaidia milioni 60 na mpaka leo hajatekeleza hilo, na kweli tumemtafuta simu hapokei. Kwa hiyo kimsingi sisi kama
Yeah, so hivyo ndivyo mambo yalivyo, lakini at the end of the day bwana, hii habari imetokea kutrendi sana huko mitandaoni, wadau wakiwa wanasema kwamba bwana Diamond amepata tuhuma kwamba hajatekeleza ahadi yake. Je, ni kosa kisheria kuweka ahadi na kutokutekeleza au ni jambo ambalo si kosa kisheria kuweka ahadi na kutokuitekeleza kama hivi ambavyo Diamond amefanya? Huo ndo mjadala ambao umekuwa ukiendelea huko mtandaoni baada ya hizi video kwenda viral katika mitandao ya kijamii mbalimbali siku hii ya leo.
Wananchi wenyewe. Kwa hiyo tulipeleka hizo awali ya kwanza milioni 20
Kwa ajili ya kutengeneza madarasa yapatayo mawili na yalitengenezwa yale madarasa mawili kwa ajili ya ukarabati.
Yeah, so at the end of the day ni kwamba page mbalimbali zimeripoti kuhusiana na hii taarifa. Nataka hapa nikusomee baadhi ya page zilivyokuja kuripoti kuhusiana na hii issue. Kwa mfano hapa bwana, kuna page wameandika kwamba bwana ni Tieni Diamond Platnumz akatimize ahadi, watoto waweze kwenda shule waendelee na masomo. Maana hapo awali bwana, kuna hii video ambayo imesambaa ikiwa inamuonyesha Diamond akiwa anaweka hiyo ahadi. Ukiachana na hilo, pia vile vile hapa kuna page nyingine amekuja ameandika kwamba bwana, mwananchi mmoja mkazi wa mtaa wa Senti uliopo katika wilaya ya SUMBAWANGA mjini mkoani Rukwa ametoa malalamiko yake kwa Waziri Mkuu wa Tanzania Dr. Mwigulu Nchemba akieleza kuwa hadi sasa ahadi iliyokuwa imetolewa na msanii maarufu wa muziki wa Bongo Flava Diamond Platnumz ya kuchangia kiasi cha shilingi milioni 60 kwa ajili ya ujenzi wa shule ya msingi Senti bado haijatekelezwa. Na kama unakumbuka vizuri bwana Diamond alitoa hii ahadi kipindi kile ambacho aliendaga kule kwenda kuperform. Nadhani unakumbuka ni kipindi ambacho kilikuwa ni cha Wasafi Festival. Diamond alienda SUMBAWANGA kuperform na alikuwa yeye ndio kipindi ambacho Tetema imetoka ina trend sana. Nadhani utakuwa unakumbuka Diamond na Rayvanny walikiwasha kweli kweli huko SUMBAWANGA. Na kama inavyofahamika utaratibu wa Wasafi Festival huwaga wakienda katika mkoa husika lazima kwanza watafanya media tour, watazunguka katika vituo vyote vya redio na televisheni ambavyo vipo katika mkoa huo, lakini pia vile vile kwa ajili ya kupromote show yao.
Lakini pia vile vile lazima kuna matukio huaga wanayafanya, aidha kama sio bonanza, labda kucheza mpira, basi kutakuwa kuna riadha au kutoa misaada na kutembelea mipango au miundo mbinu mbalimbali katika mkoa huu ambao wanaenda kuperform, ikiwemo katika suala zima la kuchangia sekta za maendeleo kama hizi. Sasa Diamond katika upande wa mkoa wa Sumbawanga aliweka hiyo ahadi ambayo hajaitekeleza, na ndio mambo yamekuja kufuatiliwa mpaka siku hii ya leo. So ni muda mrefu sana kiukweli umepita, ahadi hiyo ilikuwa haijatekelezwa. Sasa wananchi wameona kwamba kwao kama vile imekuwa ni kero kwamba msanii alitoa ahadi, watu wakapiga kelele, wakamshangilia, wakafurahi, wakaamua kumsupport katika jambo lake la Wasafi Festival kwa moyo mkunjufu, kutokana tu na kwamba aliamua kutoa pia vile vile kutokana na kwamba Diamond alikuwa ameamua kutangaza kwamba atachangia maendeleo katika upande wa sekta ya elimu mkoani humo. Yeah, so hivyo ndivyo mambo yalivyo bwana, lakini at the end of the day mambo hayakuwa kama vile ambavyo yeye Diamond alikuwa ameahidi. Sasa hapa wadau mbalimbali baada ya hizi video kwenda viral huko mtandaoni, wadau mbalimbali hapo wamekuja kuweka maoni yao. Huyu hapa anaitwa Diaspora Stylish Brand anasema kwamba bwana, ahadi sio deni, mwacheni kijana. Oscar Boy anasema kwamba bwana, matajiri wana mambo mengi, Simba la Masimba Dangote huenda alishasahau hilo swala. Kuna mdau hapa amekuja kuandika hivyo. Ya kwamba mtu kama Diamond bwana ni tajiri, mambo ni mengi, ana taasisi nyingi ambazo anaziendesha, kuna record label, kuna media na vitu vingine tofauti tofauti. Sasa wakati mwingine ndo hivyo tena, lazima atakuwa amesahau. Kwa hiyo kuna mtu amekuja kuzungumza hivyo. Kuna mtu hapa anaitwa Ashiri Evara anasema kwamba kama issue ya kisheria zaidi, je, kuna maandishi waliandikishana wapi? Kuna mtu amekuja kuuliza hivyo. Huyu hapa anaitwa Silver Performer anasema kwamba bwana, ahadi ni deni bwana, ila sio lazima. Kuna mtu ameandika hivyo kwamba ahadi ni deni lakini sio lazima. Au bwana, kuna mwingine amesema kwamba bwana, wewe naye unamtetea sana huyu jamaa. Kwa mtu anasema kwamba bwana alisema kwamba tutajenga wote, maana yake ni kwamba yeye anaweza kuchangia kiasi chochote hata ni buku. Kuna mtu mwingine amesema kwamba bwana, ahadi sio deni, ukifuatilia hili swala kisheria haliko hivyo. Mwingine amesema kwamba bwana, Diamond anatumia private jet kila siku, mnajua anatoa kiasi gani? So fuatilieni, kuna jambo haliko sawa hapo. Bigi hawezi toa ahadi na asitekeleze. Yeah, so hivyo ndivyo mambo yalivyo. Ukiwa kama mdau na wewe pia tuwekee maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment ambayo tutakuwa tunaiona, lakini pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.